Wacha tu nigusie mada mbili. Kwa majina ni Walter Obare, Mkisii kawaida. Wacha niongee mada mbili peke yake sababu ya time. Mada ya kwanza ni kuhusu Nyanza, venye nilisema tutabaki wapi. Mimi nilikuja Azimio kwa lengo ya kumpigia Baba Raila Amolo Odinga kura. Na sasa ni venye naona mambo inageuka, mambo inageuka. Baba amesema wazi kuwa ataenda katika AU. So ni wazi kuwa 2027 hatakuwa. Sasa mimi kura yangu nilikuwa nimeweka nimpigie Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo kura sasa ni kama sitapiga. Lakini option yangu ni hii. Watu wa Nyanza, siasa ni mchezo chafu sana. Huyu Baba Raila Amolo Odinga hujui ni kwa nini anaenda AU. Hujui ni nini amezungumza na William Samoei Ruto. Sasa watu wa Nyanza mkubali, mupende msipende, lazima tutasupport William Samoei Ruto. Kama uko na swali niulize. Niulize kama uko na swali. Uchukue mic aje na sijamaliza. Nimesema hivi na wacha nirudie. Kama Baba Raila Amolo Odinga yuko kwa debe 2027, wewe unataka nimpigie nani kura? Na mimi nilikuja Azimio nimpigie baba kura. Sasa nakuuliza, hayuko, unataka tumpigie nani? Nyanza region. Wacha nitangaze kutoka saa hii. Nyanza region tunakuja kwa serikali, mupende musipende. Baba Raila Amolo Odinga anakuja kumsimamisha Ruto amuunge mkono 2027. Wewe kaa hapo ukipiga kelele tu na hujui nini siasa inaendelea. Sahi msikuwe watu wa kupiga mdomo tu. Kuweni na watu wa akili muone mahali Kenya inaelekea. Raila amekuwa na akili, amekimbia AU. Wewe uko hapo unapiga kelele ngengenge. Ndio ninasema hivi. Ndio ninasema hivi. Ndio ninasema hivi nikimalizia. Kura yangu ya 2027 nilikuja kwa Azimio ya sababu ya Baba Raila Amolo Odinga. Leo hii, leo ni tarehe ngapi? Leo hii natangaza wazi, mimi pamoja na Raila Amolo Odinga tutasupport William Samoei Ruto.
Omosh ndo namba 2 na mimi ndo namba 3. Hayuko. Thank you, Mr. Speaker, and all the honorable members. Kindly, Mr. Speaker, before I say anything, allow me educate my colleague who has just left the floor. My friend, anytime, any day, when you are coming in the floor, don't come with cooked lies. Come with facts. When you come, if you've defected from Azimio, you go alone. Stop misusing some other words. Like kutumia neno lazima. Lazima. Who are you forcing? Mr. Speaker, allow me touch on one motion. I won't talk much. I saw one of the motions written at the dictatorial what when Raila leaves. Allow me tell you something. We are past dictatorship. In fact, Kenya is one of the countries which her democracy is above level in Africa. And in fact, that's the very reason as to why the Africans, the African presidents, Ruto excluded, saw it wise to choose on Baba Raila Amolo Odinga. And those who are worshipping Ruto thinking that he was behind Raila to vie for AU Commission, let me confirm it to you now. Raila's dream to be an AU Commission was given birth to by one person named Olusegun Obasanjo. And this very person seduced Raila because he knows very well that Raila's leadership qualities is beyond Kenya, is past Kenya. And Mr. Speaker, as I conclude, allow me touch on one thing. Will Kalonzo make it? I'm concluding, Mr. Speaker. Kalonzo, I have said, and let me repeat once more.
As my honorable female member of the parliament said, Kalonzo has all the qualities to be the president of Kenya, but he lacks two things. He's lacking two things. One is a shy man. And I fail to understand why a man should be shy. In fact, the word shy should be used to describe ladies. So I'm made to understand that Kalonzo is one of the women in Ukambani region. And it would be better if Charity Ngilu would be brought to replace him. Or if not, if there are good son who one of our man from Nyanza took his wife, Mr. the current cabinet secretary, the immediate former governor for Machakos, would be a good man to replace him. But he messed. So I'm advising you, if you want Kalonzo to be Ukambani's kingpin, kindly advise him to be tough. Advise him to have a convincing power, because that's all he lacks. Thank you, Mr. Speaker. Nikushikilie.